Utamuona Mpanzu yule yule aliyotokea Kongo, utaliona balaa lake lile lile alilofanya mpaka asajiliwe aje Simba, ndo atalileta Yanga sasa, kwa sababu alikuwa anacheza kwenye timu ambayo ana mapenzi nayo. Na mimi niliwaambia siku nyingi, niliwaambia Mpanzu ni mchezaji hatari sana, lakini yupo sehemu ambayo sio sahihi, hana mapenzi nayo, hawezi kujitoa 100% kwenye sehemu ambayo, yani mfano tufanye hivi, hata wewe
Ndio.
umefikia wakati wa kuoa, baba yako ndo anakuchagulia mke kwamba unabidi umuoe yule pale au yule Zena. Wakati wewe kumtaka Zena, ulimtaka nani? Mwajuma. Sasa ukishamchukua Zena, akija hapa, hata kwenye mapenzi yenu ya maisha na nini, utakuwa naye tu kwa sababu ndio umeshakabidhiwa na umeshamuoa, lakini rohoni mwako yule hayupo.
Kabisa kabisa. Ndio.
Ndio kilichotokea kwa Mpanzu sasa.
Okay. Mambo vipi bwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo bwana, niko naye Katelambula Yusufu mzee wa mambo vipi, bila kumsahau Kadege mwamba kweli kweli. Leo nimerejea nikiwa na nguvu ya kutosha ya asilimia zaidi ya 100 baada ya kuzungumza takriban misimu miwili iliyopita watu tulikuwa tuelewani elewani, lakini sasa tutaelewana tu rasmi. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeanza kutengeneza mazingira ya kuanza kumtenga kama sio kuachana naye. Anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Kabisa wala.
Elie Mpanzu Kibisawala bwana hayupo kwenye mipango ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye wachezaji ambao watapata nyongeza kwa wachezaji ambao watasalia kwa misimu kadha wa kadha kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano pia kadha wa kadha. Sasa kwa taarifa hiyo na taarifa nyingine bwana, ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Fika kiwandani ujipatie bati nzuri bora bomba na za kisasa kwa gharama nafuu mno, waranti ya miaka 10. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni na masufuria wakati sisi tupo tena tupo kwa ajili yako. Sasa unaweza pia piga simu nambari 0782 055 044.
0782 055 044.
Yes, hiyo namba ukipiga bwana utahudumiwa mambo mazuri kweli kweli.
Yep.
Bwana Katalambula Yusuf, mambo vipi?
Ah, freshi.
Namsikia Kadege tu anazungumza, lakini Katalambula anakuona uko kimya kweli kweli, ama hii imekuchoma hii?
Ah, haijanichoma.
Eh.
Sehemu yote unaambiwa kunakuwa na itifaki.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu mzima anaongea au nasikiliza kupata busara zake.
Ni ya kweli kuna busara ama kuna maumivu ndani yake?
Kuna busara, hautakiwi kuongea mpaka uruhusiwe.
Ndio.
Sasa nikiongea wakati mzee Kadege anaongea, itakuwa itifaki nimekosea, haileti maana.
Ndio. Haileti maana. Bana sawa. Sasa taarifa zikufikie Katalambula Yusufu.
Naam.
Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imepanga kuongeza wachezaji wake mikataba ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo.
Yes. Sahihi.
Lakini taarifa zinaeleza ya kwamba miongoni mwa wachezaji ambao hawako kwenye mpango wa kuongezewa mkataba ni mwamba kutokea pale Kongo, kwa maana ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Yep.
Kibisawala ikumbukwe alishawahi kuiambia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba hana mpango wa kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo baada ya mkataba wake kutamatika.
Yes.
Hivyo anahitaji kuondoka na kutafuta marisho mapya na changamoto mpya kabisa. Huyu si mwingine ni mwamba kweli kweli, anaitwa Eli Eli
Elina Ngaye.
Bwana hatari kweli kweli katika Bwana Yusufu. Mimi naomba uniambie bwana.
Yep.
Mambo yamekaaje kaaje hapa, lakini ikumbukwe tulishawahi kumzungumza.
Yes. Yep.
Tulishawahi kumzungumza mara nyingi kweli kweli kwamba mchezaji huyu anatakiwa na klabu ya Yanga.
Sahihi. Yep. Ndio. Young Africans.
Watu wakawa wanabisha na tukawaambia pia kwamba kinachosubiriwa ni muda ama wakati, kwa sababu taarifa zinaeleza Young Africans walishazungumza naye na washamweka kwenye project yake na wameona anafaa.
Yep.
Kwako Katalambula Yusufu, nini hasa ambacho anakiona kwa Elie Mpanzu Kibisawala?
Eli Mpanzu Kibisawala ni moja ya wachezaji ambao ni A-list ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay.
Isivyo bahati kwa sasa hivi kuna changamoto tu ndogo ndogo ambazo anazipitia, lakini haiondoi kuwa ni moja ya wachezaji bora sana, lakini pia ni moja ya wachezaji ambao wameisaidia ama wameichangia Simba kucheza fainali ya CAF Confederation Cup, lakini pia Simba kukusanya pointi ambazo zimemfanya msimu huu pia kucheza michuano ya klabu bingwa.
Okay. Sawa. Kabisa, kabisa. Ndiyo. Michuano ya kafu, yes.
Yes. Tukirudi kwa kile ambacho kinaendelea Simba, taarifa ambazo tupo nazo ni kwamba Simba wanawaongeza mikataba wachezaji wao baada ya kusikia kwamba kuna wachezaji wanahitajika.
Ndiyo.
Tunao taarifa kumuhusu Rushine De Reuck alikuwa anahitajika na baadhi ya timu kutoka South Africa, lakini pia kuna timu Afrika Kaskazini walikuwa wakimuhitaji. Simba akaona ni wakati wa yeye kumwongezea mkataba kabla mkataba wake haujamalizika ambao ulikuwa umebaki wa miezi 6, na tayari Rushine De Reuck ameongeza mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna baadhi ya timu kutoka Libya pia zilikuwa zinamuhitaji Yusuf Kagoma. Tumeona wachezaji watatu wa Simba ameenda huko Libya, kwa maana wanamzungumza Fabrice Luamba Ngoma, Steven Desse Mukwala, lakini pia Kibu Dennis.
Ndiyo.
Pia bado wana monitor timu ya Simba kuona wanaweza kumchukua mchezaji gani, na Yusuf Kagoma alikuwa yupo katika hizo rada.
Yes.
Kupitia kwa CEO wa klabu ya Simba kwa maana Zubeda Sakuru ameona ni wakati wa kuongezea mikataba ili kuwafunga, na tunasema usajili bora ni kuwabakisha wachezaji bora katika timu yako. Wamefanikiwa tayari kwa Rushine De Reuck, wamefanikiwa kwa Yusuf Kagoma, lakini kwa Elie Mpanzu Kibisawala, taarifa kutoka ndani zinaeleza kwamba bado Elie Mpanzu hayupo tayari kukaa chini kuongeza mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana zipo timu ambazo zinamhitaji, lakini vyanzo vya ndani, timu hizo ambazo zinamhitaji, timu ambayo inapewa nafasi kubwa kumchukua ni klabu ya Young Africans, na inasemekana tayari walishakubaliana baadhi ya vitu.
Yes. Ya vitu.
Yes, kama ilivyo kwa Clatous Chota Chama misimu kadhaa, yes, misimu kadhaa ambayo imemalizika.
Mwamba wa Lusaka. Yes.
Simba wamepata hiyo taarifa, ndio maana Simba kwa hivi sasa wapo sokoni kutafuta mbadala wa Elie Mpanzu Kibisawala, na karata imeangukia katika klabu ya Zamalek ambapo mchezaji huyu anahitajika na kocha Steven Barker, naye si mwingine ni Chico Banza ndiye mchezaji ambaye anahitajika. Kwa hiyo Simba bado wanaendelea kujaribu kumshawishi Elie Mpanzu Kibisawala, lakini kabla msimu huu kumalizika wanahitaji wapate jibu, na jibu wakipata basi wataenda kutoa kiasi cha euro 800,000 sawa na shilingi milioni 238,632,000 za Kitanzania ili kumchukua Chico Banza kutoka katika klabu ya Zamalek, mchezaji huyu raia wa Angola.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo kweli kweli. Kuna nyakati tulizungumza, tuliwaambia ya kwamba mambo ni mazito kweli kweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Elie Mpanzu Kibisawala. Hapa kati watu walikuwa wanazungumza mengi kusema kwamba Kibisawala huenda kiwango chake kimeisha bwana. Hapana, Simba wanajua huyu huenda sio mchezaji wao kwa misimu inayofuata, ndio maana wanajiandaa kisaikolojia na kumuondoa kikosini na kuwapa wachezaji wengine nafasi ya kucheza kwa sababu huenda akamia mitaa ya Twiga na Jangwani, yani anabadilisha tu anatoka mitaa ya pale Msimbazi alafu anaingia mitaa ya Twiga na Jangwani. Yote ni Kariakoo, yote ni katikati ya jiji, yote ni Dar es Salaam Tanzania.
Yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo anafanya. Mimi nikuulize swali lingine Katalambula Yusufu, unadhani na kufikiri ni kama kweli atasimamia msimamo wake wa kutoongeza mkataba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akatimkia pale mitaa Twiga na Jangwani?
Naam. Yes.
Je, unaiona nafasi yake kwa wananchi? Kwa sababu wananchi na wao wana wachezaji wengi wazuri waliosheheni ubora mkubwa, lakini tayari wameshajipata bwana. Kila mtu yuko na namba yake pale.
Yep.
Je, unaona Elie Mpanzu Kibisawala anaweza kupenya kwenye kikosi cha wananchi?
Itategemea na yeye kama atabadilika kurudi ule Elie Mpanzu ambaye tumemzoea kwa misimu kadhaa ambayo imepita, mmoja kama si miwili, kwa sababu ukizungumza Elie Mpanzu Kibisawala, ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao wapo Young Africans, unaona kabisa nafasi ya yeye kuingia katika kikosi cha Young Africans ipo, kwa sababu Young Africans ukimwacha Pacome Peodoh Zouzoua, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza staili tofauti kabisa.
Maxi Mpia Nzengeli ni aina ya wachezaji ambao unaweza usiweke kwenye fungu la mawinga, unaweza usiweke kwenye fungu la namba 10, ila ni mtu ambaye amekuwa akiongeza energy kwenye mashimo yote ambayo anapatikana Young Africans. Kuna baadhi ya game tulikuwa tunamuona yupo chini sana kuisaidia timu, kuna baadhi ya mechi unamuona anasaidia sana base ya midfield, na kuna baadhi ya mechi unamuona akiwa juu. Kwa hiyo yule mchezaji ambaye atacheza kama winga pase, ambaye ana uwezo wa kupunguza, kuchekecha, kukevu, unamwona Elie Mpanzu Kibisawala anaweza akaenda kupata hiyo nafasi katika kikosi cha Young Africans. Lakini kama Elie Mpanzu huyu ambaye tunamuona hivi sasa akashindwa kurejesha ule ubora ama makali aliyokuwa nayo, anaweza akaenda Young Africans na akawa kama Clatous Chota Chama ambaye alikuwa bora sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati anaenda Young Africans, mashabiki wa Simba waliona kabisa kwamba balaa limeenda katika upande wa Young Africans. Lakini pia Young Africans tuliona mapokezi yake, walibandika hadi picha kwenye mistimu kumuhusu Clatous Chota Chama, lakini sivyo bahati akawa mchezaji ambaye anasugua benchi na wale ambao walikuwepo tangu zamani, kwa maana Stefan Kiaziz pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli bado wakabaki na bezi yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo nafasi yake haikuonekana. Kwa hiyo itategemea na yeye Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini nikija na mifano ambayo imetokea huko barani Ulaya ya wachezaji ambao wanalazimisha kuondoka katika timu kwenda kwenye timu ambazo wao wanazihitaji.
Yes.
Ipo mifano mizuri, lakini ipo mifano mibaya. Mfano mzuri ni kwa Luis Diaz ambaye alikuwa katika klabu ya Liverpool. Aliwaambia kabisa uongozi wa Liverpool hawezi kuendelea kubaki katika klabu ya Liverpool, anahitaji kwenda Bayern Munich. Liverpool alijitahidi kumbakisha na wao waliona kabisa kwamba ukienda sokoni kupata winga kariba yake ni ngumu sana. Walijaribu kukaa naye chini kuzungumza, lakini yeye msimamo wake ulibaki vile vile, na mbaya zaidi ilikuwa msimu ukimalizika naondoka bure. Basi hakuwa na la kufanya Liverpool, akaamua kuchukua kiasi cha pesa ambacho amepewa na Bayern Munich cha paundi milioni zaidi ya 50, akaenda Bayern. Kwenda Bayern kweli akashine kile ambacho alikuwa anakionyesha Liverpool ndicho hicho ambacho alienda kukionyesha katika klabu ya Bayern Munich. Lakini ipo mifano ambayo si mizuri imetokea katika klabu ya Newcastle United kwa mchezaji wao Alexander Isak, mchezaji ambaye alilazimisha kutoka Newcastle kwenda katika klabu ya Liverpool. Liverpool alikuwa amekamilisha kila kitu, libaki yeye tu, lakini yeye hakuwa tayari kubaki Newcastle United. Aliwaambia kabisa kwamba anataka kuondoka mpaka dakika za mwisho kabisa Newcastle wakamstopisha, akamwambia asije kwenye mazoezi, abaki. Yeye alikubali kubaki asifanye mazoezi, lakini mradi tu aondoke. Basi Newcastle hawakuwa na la kufanya, wakaamua kumwacha kwenda Liverpool, na wao wakaenda kumchukua mchezaji kutoka katika ligi ya Ujerumani kwa maana Woltemade. Kilichotokea, Woltemade akaja akaonyesha ule ubora kama kile ambacho alikuwa anakionyesha Alexander Isak, lakini Isak kwenda Liverpool ilimchukua takriban mechi 8 mpaka 9 kupata goli lake la kwanza, na hivi sasa tunazungumza amepata injury ambayo atakosekana msimu mzima.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo karia yake yote imeenda kufa baada ya kulazimisha kuondoka. Kwa hiyo kuna mifano mizuri pia na kuna mifano mibaya, itategemea mchezaji yeye mwenyewe
Amejipangaje kabisa.
amejipangaje, yes, na wale ambao wanamsimamia pia wamejipanga vipi kwa mchezaji wake, kuanzia saikolojia yake, lakini pia namna gani ambavyo anaweza akacheza, kwa sababu kutoka Yanga kwenda Simba ama kutoka Simba kwenda Yanga, ikumbuka kwamba unaenda kuigawa nchi, kwa maana wale ambao walikuwa nakupenda wa Simba wanaenda kukuchukia, yes, kukuzomea, wanakuzomea, wanaenda kukuchukia, yes.
Yes. Wanaenda kukuzomea sasa. Wale walikuwa wanakuzomea wanaenda kukushangilia.
Kwa hiyo wewe utaipokea vipi? Hiyo ndo changamoto ambayo pengine labda anaweza kumkuta Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio. Sawa, ni Katalambula Yusufu huyo mzee wa mambo vipi, amezungumza mengi na mazuri juu ya Elie Mpanzu Kibisawala. Ikumbukwe tulishampiga mara kadha wa kadha, tulishamuelezea vizuri kweli kweli, ni mchezaji ambaye yuko pale Simba kwa mkopo wa muda mrefu ama muda fulani hivi, na mkopo utakapoisha basi huenda asiongeze mkataba. Sasa kiko wapi kinaenda kutimia? Na niliwaambia kama lijatimia dirisha dogo basi tukutane kwenye dirisha kubwa. Na sasa inaelezwa amegoma kweli kweli, amenuna, amezila, ataki kuongeza mkataba ndani ya klabu hiyo, na sasa yuko tayari kwenda kutumikia klabu ya Yanga, yuko tayari kwenda kuvaa jezi ya kijani na njano. Hili litaitwaje sijui, maana hili litakuwa ni pigo lingine, na ndio maana narudia tena kwa sasa ukimtazama Elie Mpanzu apati nafasi ya kutosha ndani ya Simba. Sio kwamba kiwango chake kibovu, hapana.
Sio kwamba amedrop, wanajua huyu si wa kwetu tena, wacha tuzoee maisha bila yeye.
Bila yeye.
Yaani kuna wakati Katalambula Yusufu unaweza ukawa kwenye ndoa kama sisi tulioko kwenye ndoa Sasa mke wako ukiona eleweki vizuri, anakuchanganya kila siku, anataka kwenda kwao, kuna wakati utambembeleza, utajitahidi kumweka vizuri, lakini itafika wakati utahitaji tu uishi ama uzoee kuishi bila yeye.
Naam. Ndio. Kabisa kabisa.
Hapo moyo sasa umechoka. Sasa Simba moyo umechoka. Simba ndo nasema ya nini malumbano, ya nini maneno, najiweka pembeni, naepusha msongamano, bora nitulie, ningoje changu na mie, bora nijalie haya yasijirudie. Sasa kwa nini asijirudie? Yaani asijirudie tena ya kumpata mwingine akawakimbia. Bwana, tunageuka sasa Katalambula kwa mzee wetu Kadege atueleze vizuri kweli kweli Elie Mpanzu Kibisawala, mambo yako vipi?
Naam, naam.
Kuna nyakati ulisema na wewe kwamba huyu ni wa kwetu na atakuja kwetu. Je, Elie Mpanzu Kibisawala kwako ni mchezaji wa aina gani? Na unavyoona wewe umecheza mpira, umekuwa pia mwamuzi wa kati kwa nyakati tofauti tofauti, umekuwa pia kiongozi wa mpira. Je, unaona ni sahihi kuja kwenu na atawafaa ama ni usajili kama ukifanyika basi utakuwa ni usajili wa miemko?
Yaani kwanza nimefurahi sana. Kwanza naanza na kupiga makofi kabisa.
Ndio.
Napiga makofi kwa sababu gani? Juzi mimi nilikuwa katika ile testi ya GSM ya kuchagua watoto ile.
Ndio.
Nikakutana na engineer.
Okay.
Akanambia ndani ya siku mbili hizi, ndani ya siku mbili tatu hizi utaona kwenye vyombo vya habari jambo zuri zuri na la ajabu la ajabu ambalo litawaumiza watu fulani. Mimi sikujua maana yake pale. Nikawa nimetulia. Sasa leo nilivyoipata hii kwamba kumbe jambo lenyewe ndio ile la Mpanzu kuja nyumbani. Mpanzu siku nyingi nilishawaeleza kwamba Mpanzu mapenzi yake ni Yanga.
Okay.
Na hata alipokuja kutoka Kongo alikuja acheze Yanga.
Okay.
Lakini Simba wakafanya ujanja na kila kitu kwa sababu Simba ni wajanja wajanja.
Okay.
Wakamchukua Mpanzu wakampeleka Msimbazi. Akacheza bila furaha. Na ndio maana Mpanzu akipata nafasi 3 4 5.
Okay.
Basi hizi nafasi 4 5 nyingi atagogesha miamba, nyingine atatoa nje. Hapo Yanga utamuona Mpanzu yule yule aliyotokea Kongo. Utaliona balaa lake lile lile alilofanya mpaka asajiliwe aje Simba, ndio atalileta Yanga sasa. Kwa sababu alikuwa anacheza kwenye timu ambayo ana mapenzi nayo. Na mimi niliwaambia siku nyingi. Niliwaambia Mpanzu ni mchezaji hatari sana, lakini yupo sehemu ambayo sio sahihi. Hana mapenzi nayo. Hawezi kujitoa 100% kwenye sehemu ambayo, yani mfano tufanye hivi, hata wewe
ndio
umefikia wakati wa kuoa. Baba yako ndo anakuchagulia mke kwamba unabidi umuoe yule pale au yule Zena. Wakati wao kumtaka Zena, ulimtaka nani? Mwajuma. Sasa ukishamchukua Zena akija hapa, hata kwenye mapenzi yenu ya maisha na nini, utakuwa naye tu kwa sababu ndio umeshakabidhiwa na umeshamuoa.
Kabisa.
Lakini rohoni mwako yule hayupo.
Ndio.
Ndio kilichotokea kwa Mpanzu sasa.
Okay.
Mpanzu alienda sehemu ambayo hana mapenzi nayo. Ndio maana sasa hivi unakuta amekataa kuongeza mikataba na kila kitu. Na nikwambie nikuongeze kitu. Amekataa mpaka mshahara wa miezi 3 mpaka sasa hivi hajalipo.
Du.
Amekataa, amegoma. Kwamba sitaki kulipwa mshahara wote. Na mkiendelea kuning'ang'aniza nitaacha hata kula. Ninakotaka kwenda mimi ni Jangwani. Yaani akaika hadharani kabisa, kila mtu kamwambia hivyo, viongozi wote kawaambia hivyo.
Okay.
Kaambia mimi nimekuja bwana kwa sababu ya Jangwani. Huku mimi sina mapenzi.
Ndio.
Sielewi.
Ndio.
Kwanza mazoezi tunafanyia kule usi wapi kule wapi Bunju kule kwenye majani kule. Wakati wazangu wanafanya Moni Viki kule Kigamboni. Kama hapo kama Ulaya. Mimi mnaniweka huku. Kwa hiyo akawa analeta vurugu pale. Hata akipata mpira anakwenda nao, anakwenda anapiga cheka kwanza, wa pili, tatu, anapiga nje au anagonga nguzo. Mpanzu hajui kufunga. Amkumbuke alivyokuwa Kongo. Mpanzu kacheza mpaka timu ya taifa ya Kongo.
Yes.
Wewe angalie Kongo wana kawaida moja. Wachezaji wao wote wanawatoa Ulaya.
Kabisa.
Ni watu ambao wako wanasema nini? Fili nini sijui ile yenye Kiingereza wenyewe. Kwamba ni wachezaji hatari. Na Mpanzu anaingia katika hiyo timu. Anakuja kuchezea Simba, Mpanzu anakosa magoli. Wao wanajua anakosa kwamba bahati mbaya. Mpanzu alikuwa anafanya makusudi, anataka kwenda sehemu ambayo anaielewa yeye toka akiwa mdogo, nakwambia. Alielewa Yanga toka akiwa mdogo. Na nikwambie kitu nikuongezee. Kongo, mimi nilipata bahati ya kufika Kongo.
Yeah.
Wakongo wengi wanaipenda Yanga. Yaani Wakongo wengi, yule Shabani Nonda yule, kama unamkumbuka Shabani Nonda Papi, alishawatia sumu kwamba ukichezea Yanga ni rahisi kwenda Ulaya, Italy, Ufaransa, Spain, wapi ukichezea Yanga. Sasa Mpanzu ni bado mdogo mpaka sasa hivi na miaka 23 24. Leo yeye akacheza Simba, unataka yule achezea papa mpaka astafia papa.
Ngumu.
Ngumu, lazima aje Yanga aweze kuonekana kiuharaka, kwa sababu Yanga ameingia mikataba mpaka na Sevilla. Na sasa hivi wanachukua watoto watapeleka Uingereza wapi? Unaona, ili wao kuitangaza tu. Kwa hiyo inakuwa rahisi Mpanzu sasa kuondoka hapa kwenda Sevilla na timu zingine za Ulaya. Na ndio maana Mpanzu akaleta fujo hizo unazoziona.
Yes.
Mpanzu anataka kuja kwenye timu ambayo anaipenda toka udogo wake. Na mimi niliwaambia watu kwamba Mpanzu huyu wa Yanga, huu msimu kisha mtamwona Mpanzu. Chupu chupu ondoka dirisha dogo hapo.
Yeah.
Lakini ikawa sitofahamu ikatokea.
Yes.
Akasema subirini, dirisha kubwa linakuja, mimi nitaondoka. Sasa hivi kagoma kuingiza mkataba. Kwa hiyo narudi nyumbani, karibu bwana Mpanzu. Mimi mzee Kadege wa Yanga. Mpanzu njoo utapata namba kwa sababu najua uwezo wako, mimi naujua. Katika nafasi 3 4 wewe huwezi kupoteza goli hapo, wewe njoo nyumbani.
Sawa. Karibu nyumbani. Hivyo ndivyo ambavyo tunamalizia katika Mule Yusufu.
Naam.
Mambo ni mazito kweli kweli, labda kama kuna chochote cha kumalizia hapo kwa Elie Mpanzu Kibisawala kabla tujarejesha matangazo haya studio.
Yes, tumewaambia watazamaji wetu kupitia Salamba TV na Salamba Radio kwamba Simba tayari wameanza maandalizi ya kujiandaa pasipo na Elie Mpanzu Kibisawala.
Yeah.
Pengine labda watu wanaweza kasema kwamba wachezaji waliokuwepo wanatosha kwa maana Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye, lakini timu ili kamilike lazima uwe na watu ambao kwenye benchi lako hapo bora sana. Kwa hiyo kuondoka kwa Elie Mpanzu, Simba wameanza kufungua mazungumzo na moja ya vijana ambao wanapatikana katika klabu ya Zamalek ya nchini Misri wakimuhitaji kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Mchezaji mwenyewe si mwingine, mchezaji anaitwa Chico Banza.
Chico Banza.
Yes, huyu ni mchezaji, yes.
Hatari huyu, hatari naye.
Mchezaji huyu amezaliwa tarehe 17 Disemba mwaka 1998. Kwa hivi sasa tunazungumza na umri wa miaka 27. Amezaliwa huko Huambo nchini Angola.
Huambo. Angola.
Yes, nchini Angola. Na mara ya kwanza kuitwa katika timu ya taifa ni mwaka 2018 akiitumikia timu ya taifa ya nchini Angola. Kwa sasa anakipiga katika klabu ya Zamalek, lakini anasimamiwa na kampuni ya Mafos. Hawa ndio ambao wanamsimamia. Thamani yake sokoni kwa mujibu wa Transfer Market ni euro 800,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 238 632,000 ndio kiwango ambacho wao Zamalek wamekirate kwa mchezaji huyu. Kama ukimhitaji unatakiwa kutoa pesa hiyo. Kwa sasa yupo Jayrutty ambaye ameahidi atakuwa analeta wachezaji, pengine labda hii inaweza ikafanya Simba wapate nguvu kuamini kwamba wanaweza wakamhitaji. Sasa pengine labda tukitaka kujua rekodi zake, ametoka timu gani na mpaka hivi sasa yupo Zamalek.
Yes.
Huyu mwaka 2017 2018 ndio msimu wake wa kwanza yeye kwenda katika timu ya kulipwa kuanza kusajiliwa. Lakini tukumbuke ya kwamba kuna klabu inaitwa Real Sambila ya huko nchini Angola, ndio klabu ambayo ilianza kumlea katika makuzi yake ya utoto. Lakini pale ambapo alivyokuwa kuanza kusaini pre-contact kwa maana kucheza timu ya kubwa ilikuwa msimu mwaka 2017 2018 katika klabu ya Sesos B ya huko nchini Ureno. Kwa hiyo huyu makuzi yake ya soka ilianzia nchini Ureno, na tunajua kwamba Ureno na Angola walikuwa wanatawaliwa na Wareno.
Na Wareno.
Kwa hiyo unaona Wareno wengi wapo kule Angola. Hata aliyekuwa kocha wao kwa maana sasa hivi kocha wa Young Africans kwa maana Pedro Gonçalves naye ni Mreno.
Ni Mreno.
Lakini pia ukipatilia kina Dep na baadhi ya wachezaji wengi pia kwenye ile profile yao ya uchezaji unaona wengi walipita Ureno. Kwa hiyo ndo huyo pia anapita katika misingi hiyo hiyo. Lakini msimu uliofuata alienda katika klabu ya Maritimo ya huko huko nchini Ureno.
Ureno.
Hiyo timu ilikuwa ni under 23 ndo alikuwa anacheza hapo. Lakini Maritimo baada ya kuona ana ubora akapandishwa timu ya wakubwa. Lakini kuanzia msimu wa mwaka 2020 2021 mchezaji huyu alipitia kwenye saga kubwa sana ya usajili, kwa sababu baada ya kuonekana kiwango chake akapandishwa kwenye timu. Alivyopandishwa tu hakucheza hata mechi moja, akatolewa kwa mkopo katika klabu ya Neo Salamis, walimuhitaji kwa mkopo, lakini alivyoenda pale akacheza nusu msimu na baadaye nusu msimu huo akarudishwa kutoka kwa mkopo, akatolewa tena kwenye timu ya Po Sixty Mouse ya huko huko nchini Ureno.
Ureno.
Kwa hiyo ndani ya msimu mmoja alichezea timu tatu tofauti kutokana na kiwango na ubora aliokuwa nao. Baada ya msimu kumalizika akarudi katika timu yake ambayo inamiliki kwa maana Neo Salamis ya huko nchini Ureno.
Ureno.
Alikaa hapo, baadaye akaenda Cyprus msimu wa mwaka 2021 2022, alienda huko kwa kiasi cha euro 50 walitoa, akaenda kucheza huko kwa msimu mmoja tu. Baadaye akarudi tena katika klabu ya Nea Salamis ya huko nchini Ureno. Ni kama timu ambayo ilikuwa inajua hii ni bidhaa ambayo hatutakiwi kuiacha, kwa maana anamtoa kwa mkopo anamrudisha, anamtoa kwa mkopo anamrudisha mpaka pale ambapo itakuja timu ambayo itatoa kiasi kikubwa cha pesa. Kama tunavyojua wenzetu huko barani Ulaya bidhaa wakirate basi huwa wanaitunza na wanahakikisha wanapata kile ambacho wanakihitaji.
Wanakihitaji.
Ndipo ilipofika msimu wa mwaka 2023 2024 ikaja klabu ya Portimonense ya huko nchini Ureno, Wakatoa kiasi cha euro 280,000 kumhitaji mchezaji huyo, ndipo ambapo wakamwachia na kuona sasa tayari wamepata kile ambacho wanakihitaji.
Ureno.
Mchezaji huyo alicheza kwa misimu miwili na baadaye klabu ya Zamalek kutoka nchini Misri ikamuona, yes, ikaenda kutoa kiasi cha euro 680,000 wakamchukua.
Misri.
Baada wao kumchukua amecheza hapo msimu mmoja. Ndani ya huo msimu tayari rate yake imepanda, kwa hiyo thamani yake kutoka euro 680,000 sasa hivi ni euro 800,000, ndio kiwango chake ambacho ukipeleka pesa unaweza ukaongea nao, kwa sababu release clause ambayo wameiweka katika mkataba wake. Kwa maana yeye alivyoenda Zamalek wakakubaliana kwamba timu ikija na euro 800,000 basi mimi naondoka. Lakini msimu huu wamebakisha msimu mmoja na nusu. Ukimalizika hapo wao Zamalek sasa ndo wataamua wao kuweka kiasi cha pesa ambacho wanakihitaji. Hii pia ilitokea kwa Antoine Semenyo wa kutoka Bournemouth kwenda Manchester City. Yes, release clause yake ilikuwa paundi milioni 60 kama kumbukumbu zangu zipo vizuri. Light kama wangedelay kidogo basi Bournemouth wangemuuza zaidi ya paundi milioni 100 kutokana na ubora waliokuwa nao. Lakini Manchester City kwenye ile dirisha dogo wakaamua kutoa kile kiasi cha pesa wakamchukua. Ndio hiyo haina tofauti na mkataba ambao yupo nao Chico Banza Yes, wa klabu ya Zamalek.
Chico Banza.
Kwa hiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio wapo hapo na wanamuona kama mbadala sahihi wa Elie Mpanzu Kibisawala. Bado hawajatuma ofa, lakini wanao taarifa kwamba hiko ndo kiasi cha pesa ambacho kinatakiwa. Hakipungui, hakiongezeki. Kwa maana kipo kabisa katika mkataba. Kwa hiyo wao Simba anachokiangalia, wanaangalia isifike tarehe ya hiki kipengele kuexpire, lakini pia wasifanye maamuzi kabla ya kujua hatua ya mwisho ya Elie Mpanzu Kwa hiyo Simba anasubiri Elie Mpanzu Kibisawala akisema sasa inatosha, basi Chico Banza ndiye mchezaji ambaye atakuja Simba.
Kibisawala.
Lakini wao Simba wanasema kwamba kama Elie Mpanzu atasema bwana, acha nisende endelee kubaki, basi dili la Chico Banza litafia hapo. Kwa hiyo tunaweza tukasema Elie Mpanzu ameshika makali, alafu Simba wameshika kwenye mpini. Kwa hiyo wanaangalia tu Elie Mpanzu maamuzi yake ndio atafanya Simba aende kufanya maamuzi ya kwenda kufanya usajili sokoni wa Chico Banza wa klabu ya Zamalek ya nchini Misri.
Sawa, jina langu naitwa Nicholas John Kadege pamoja na Yusuf Katalambula, tulikuwa nayo hapa sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, usiokuwa na shida wala shaka yoyote. Tukutane tena muda na wakati mwingine, na mimi sina la ziada, itoshe tukukwambia ya kwamba wailalika masalam.
Salam.